Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, na leo niko na msanii mmoja mkali sana. Tumekuwa tukimwona akitrend places tofauti tofauti, na this time ameamua kupatia kijana wetu wa Western collab. So nataka tuzungumze na yeye tujue yeye ni nani na amekuwa kwa industry ya muziki for how long?
Yeah, mi naitwa ShekinaKaren, aka Young Mama, aka Sheking, aka Mamako bana.
Shekina, umekuwa kwa industry ya muziki for how long?
Sahi ni 5 years. Yeah, nilianza 2020 na sahi ni 2025. Yeah, nimekuwa nikipush ile hardest, like nimekuwa nikiimba sana, lakini ile kuifanya kama biashara nimeanza 2020.
2020.
Yeah.
So saa hii personal upande wako muziki unalipa?
Eh, mziki inalipa. Mziki inalipa.
Umegain kitu tangu hiyo 2020 wenye unasema?
A lot, a lot, a lot, a lot, a lot. Yeah.
So how many songs do you have at this moment?
Ah, ni mingi hata siwezi count kwa sababu niko na collabos na niko na singles. Siwezi count, siwezi estimate, but I have many songs.
So in your many songs, which one is your favorite song?
My favorite song ni Mtume. Hiyo ngoma ilipotea na YouTube yenye ilipotea, my previous YouTube iliibiwa, ilihackiwa. I don't know if that's the right word to use, yeah? Yeah, ilihackiwa, but sasa niko na YouTube mpya na iko a lot more better than the other one. Yeah, hiyo ngoma Mtume iko kwa distributions, hayuko kwa YouTube juu ilihackiwa na the other YouTube. Yeah. Bado sijaifanya video, but naifanya video, it's my favorite. Walai.
So maybe kuna collab yenye ushaifanya ukasema yenyewe hii pia collab imekuwa kali sana.
Nairobi ye, Nairobi ya CBD, Nairobi ye, Nairobi ya CBD featuring Breeder manze. That's one of my best collabos sahi. Yeah.
Between nyimbo ambazo wewe umetoa kama single wewe peke yako na zile ambazo umetoa ukicollab na watu kadhaa, ni gani ambazo huwa zinakuwa more expensive?
Zinakuwa more expensive in terms of Of money.
money, in terms of money.
Tuseme sijui kwa nini collabos zi work out sana kwangu. But I'm trying on those singles, vile mnaniambia, mafans wananiambia, "Hey, fanya hivi hivi hivi." So I'm trying to kutengeneza tengeneza nini yangu. Ndo singles pia zikuwe bad, but zenye zinakuja ni bad.
You as a lady kwa industry, challenges gani ambazo mnapitia?
A woman is a woman, and you feel like not feeling like the male rappers are a competition to us, like wako like they're the males, they're alphas. As a woman you have to dig and dig and dig and dig ndo ufike mali boy atafika. Boy anaweza hit dakika moja hivi, lakini kwa dem kwako lazima it's hard for a woman than a boy.
You as Shekina, ni kitu gani ambayo inakupatia motisha kuendelea kufanya muziki?
Mi kitu inanipatia psyche ya kufanya hii kitu every day, every day, every day ni watu wangu. Watu wangu, like najua nisipofanya hii mziki sitapata school fees, sitapata dishi, sitapata nini. I'm a single mom.
Team strong, eh?
Eh. Manze. Yeah.
Okay, so let's say kwa wale musicians ambao wanakuja pale kama madem ambao wanaingia kwa industry ya muziki, unajua wewe umekuwa hapo for some time, unaweza waambia nini wasimake mistakes wakiingia kwa industry?
Like mi naeza ambia madem, pigania hii kitu, usitake kujua unapigana na maboy ama madem ama na nani, pigania hii kitu. Hii keki ni kubwa yetu sisi wote. Karibuni wenye nyinyi ni ma upcoming, tupige hii kitu, tupeleke mziki yetu into the next level. Yeah.
Mafans wako unaweza waambia nini?
Nawapenda siku zote. Thank you for loving me. Thank you for always supporting. Thank you for being there for me. Hata apart from me being a musician personally, mafans wangu wengi huko hata personal kwangu, like tunaweza meet tupige hata ma one two one two, eh. Yeah, like nawapenda tu ile videadly, videadly, yeah.
Mtu ashai kuambia kitu uka feel like giving up in music?
Nishaambiwa vitu mingi we.
Kwa siku hizi umekuwa ngozi ngumu.
Ni vile sahii nimeshakuwa nini sahii nao mimi ni mbad. Zile time za kwanza kwanza nilikuwa na take hata comments very heavily, but sahii niko like, okay, we unasema aje? Haya, that's your opinion. I don't give a damn about it.
Kakuje kaende venye kanataka.
Ikakuja Nikakuwa na ngozi ngumu, haiscratchiki rahisi.
Mwisho tukimalizia malizia, your best love advice ambayo unaweza patiana watu kwa nje ni gani?
Don't be stupid in love. Yeah.
Muziki yako watu wanaweza ipata wapi?
Mziki yangu naipata pale kwa YouTube ShekinaKaren Official, kwa Instagram Shekina Karen Mwangi, Facebook Shekina Karen Mwangi, TikTok Shekina Karen Official. Yeah. Thank you so much.
Thank you so much.
Nikuulize.
Niulize.
Mbona wewe ni mrefu sana?
Guy, mbakisha tu kidogo alafu niachie hapo.
Walai.
Hii si too much.
Hujamaliza kugrow?
Bado kidogo.
Oh, okay.
Just 2 or 3 years alafu nafungia hapo chapter.
Aya, sawa.
Na hebu ambia watu subscribe to Masiga TV YouTube channel.
Manze, subscribe to Masiga TV, manze, the best podcast. Ukitaka kuona nini inaendelea na wasanii, ukitaka kujua udaku mpya pale hivyo, ndo Masiga TV.
Masiga TV. Thank you so much guys for watching. Mmemsikiza hapo, fikieni YouTube channel yake, msubscribe, muone ngoma zake. This is Masiga TV. Till next time, peace out.